Tukamaliza adhana tukaingia kusali. Sasa kama mnavyojua Qur'ani ina ladha, hasa ukimpata mtu anayesoma vizuri. Uongo kweli? Hata kama hujui maana yake, ikisomwa na mtu anayesoma vizuri inakuwa na ladha fulani hivi, unasikia raha kuisikiliza. Ndio Qur'ani ilivyo. Ukisoma vibaya vibaya vile vile inachefuaga. Ndio Qur'ani ilivyo. Jamaa wangu mmoja ananikumbusha, Sheikh Anwar, anasema alipata rafiki yake mgeni kutoka Ulaya. Sasa anakuja zake Bagamoyo kwenda kutalii. Wameongozana na gari yao. Kufika maeneo ya Tegeta wakasikia adhana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, asema hey. Yule mzungu akauliza hiyo nini? Akamwambia hiyo ni adhana. Adhana ni kitu gani? Akamwambia adhana ni wito. Waislamu wanaitana kwenda kusali. Kwa ladha ya adhana akavutiwa, akasema da, Uislamu dini nzuri sana, very fantastic. Sasa wakafanya shughuli zao Tegeta saa 10, saa 9, 9 na zaidi, wakaondoka zao kwenda Bagamoyo. Wanafika mbele mbele huko maeneo ya Kiromo, wanasikia adhana nyingine, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mzungu akauliza hiyo pia nini? Jamaa akasema da, nikiwaambia hiyo adhana kwa jinsi ilivyo naweza nikamchefua. Akamwambia hiyo pia ni adhana vile vile. Ha? Hiyo ni adhana lakini hiyo ni adhana ya Waislamu wanaitana kwenda kuzika. Adhana ya kuzikia. Tuseme la ilaha illallah. Akamwambia ndio maana iko imepinda pinda, sema tofauti na ile. Sasa ndio maana huwa tunawaambia wazee wetu, siku hizi vijana wengi wamesoma Qur'ani. Hata nyinyi hakuwa sio kwamba hamjasoma, lakini umri umesogea kidogo. Wapisheni vijana wenu wasalishe. Tabu iko wapi? Na kusalisha ni jambo gumu sana kuliko kuadhini. Mtume anasema kimbilieni kuadhini, msikimbilie kusalisha. Sasa mzee wangu sasa hivi meno yameng'oka tena unang'ang'ania tu. Mwisho wake ndio chumma kalla sawfa ta'lamun. Chumma kalla sawfa. Sasa kwenye Qur'ani kuna chuma. Tuseme la ilaha illallah. Mwisho wake unatia machuma masikrepa kwenye swala bure, meno ya mna meno. Samahani, lakini kama mpo, mimi nimetoa mfano tu. Tuseme la ilaha illallah. Sasa tulivyofika muda wa sala, mimi ndio nikapita pale kibla pale, nikaanza kusalisha. Tukawaambia wanamume nyuma yetu, katikati watoto, nyuma kabisa wanawake. Hata wakati wa mtume walikuwa wanasali hivyo, kulikuwa hakuna pazia. Ila siku hizi kwa sababu imani zenyewe zimekuwa ndogo, bora kuweka pazia. Maana mtu mwingine anaweza kasujudu, usujudu akaangalia nyuma namna hiyo. Mariam kaja. Tuseme la ilaha illallah. Siku hizi imani hamna, bora tuweke pazia tupumzike na roho zetu. Na mwingine anakwenda kuswali kajipodoa kusudi ili maimamu aingie mtihani. Uongo. Bora hiyo mipazia tuweke na milima kabisa, wao huko na sie huko pote ya kubago. Tuepushe shari. Basi ndugu zangu, mimi nikapita. Unajua wenzetu wa rangi, mimi mwalimu wangu Mrangi wa Kondoa. Sasa Warangi kidogo kwenye sauti sauti mashallah kidogo. Sio mimi nasoma vizuri, ila Warangi mashallah wanajitahidi. Sio kwamba kina Mzee Mbonde hampo, mpo mnaojua kusoma sauti hizo, lakini Warangi wametuzidi hivyo. Mimi nikapita bwana sauti yangu, Allahu Akbar. Nikasikia kunyuma Allahu Akbar. Kulikuwa na kazi. Mimi nikaanza Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nasikia kunyuma kila nikisoma nikasema hii ishaharibika. Nikasema jamani, kwanza basi, kwanza basi, kwanza basi, kwanza basi. Kwanza basi, kwanza basi. Hero mkubwa wao anasema hero ya Sheikh Jafari kitu gani? Nikasema asa ni hivi shekhe. Hapa sio kama kule kanisani. Yaani mimi nikiwa nasoma nyinyi nyamazeni kimya, fateni vitendo tu. Habari najua.
Samee sisi hapana najua. Haya, kwa kuwa hawajajua tukaendelea. Tukapiga swala ilipoisha, kabla swala naingia sura ya pili, watini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladil amin. Sasa nikisoma kuna kitu kimeongezeka, kwa kuwa kumewashwa vile vitaa vikoroboi vile, naona kuna mashuka anacheza cheza namna hii. Sasa anacheza cheza namna hii, wa hadha albaladil wana. Nikasema huu mtihani leo, ngoja nikomae tu swala iishe, tutaelewana mwisho. Tuseme la ilaha illa Allah. Swala ilipoisha ndugu zangu, ikabidi mimi niseme asalamu alaykum ndugu zangu. Mbona wakati tunasali kuna watu kama walikuwa wanacheza hivi, ni nini? Akasema hilo Sheikh Jafari, nataka niseme mimi mkubwa wao, nataka niseme mimi. Akasema haya sema, lakini nataka niseme kama unavyosemaga wewe. Akasema sawa. Alivyosimama akaanza, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukaitikia wa alaykum salam. Tunajua si bado anaipenda, sema bado haijaiva kwenye ulimi wake. Akasema kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu na ile nyingine. Nikasema nini? Nikamwambia hapo rudia hapo. Akasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na ile nyingine. Tukasoma toba. Baadaye tukamuelewa kumbe lengo lake aseme namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehma. Sasa yeye huko afiki mbali. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ile nyingine. Nikasema hapo saba la. Nini? Anasema Sheikh Jafari, wakati mimi nasali, wewe ile nasalisha, naimba ile kitabu ya Mwenyezi Mungu, eti naimba. Unaimba hii, nasema naimba ile kitabu ya Mwenyezi Mungu. Hero. Hai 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 hai. Naona kabisa ile Mwenyezi Mungu. Nateremka, nakuja, naingia katika moyo yangu kabisa. Naona kabisa, nasikia raha, mpaka nakura nacheza namna hii. Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, tukaona huyu anavutiwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna namna isipokuwa tuendelee kufanya juhudi hii. Na ndio maana hata leo nilipofika hapa, jambo la kwanza nikamwambia Mwalimu Saidi Kijuma Kinyogoli, tufanye harakati zetu hizi, lakini tuwakumbukeni wale Masai kule. Twendeni tukawatembelee, tuone juhudi ikoje na wao sasa hivi wamefikia mahala gani. Tumesikia mashehe mbalimbali wanakwenda, lakini sisi pia ni rafiki zao, ndio tuliwatoa kwenye nje ya Uislamu. Leo hii wameingia kwenye Uislamu, wana ladha, wanapenda dini hii. Basi twendeni kule, tumetia nia, tukijaliwa tutakwenda tena Dutumi kwa ajili ya kuzungumza na kuwaona ndugu zetu wa Kimasai, hali ya kuwa muda mrefu tumewaacha. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Wangapi wanatuombea dua tukijaliwa twende tukawatembelee jamaa zetu Masai vijijini kabisa. Allah takbir. Basi nieleze tu jamii ya kimataifa kupitia Saim Gwao Video Production, tunahitaji sana nguvu zao duniani kote, sehemu mbalimbali. Tunahitaji Markazi Safina watupe support tuweze kuitangaza kalima ya Allah. Dini hii lazima itangazwe, lakini sio kwa sadaka hii ya shilingi 1000 moja. Bado muda unazidi kwenda. Tunajitahidi, na nyinyi Waislamu mnajitahidi sana kwa mia mia zenu kuchangia dini ya Allah iende mbele, lakini bado tunashindwa na wenzetu wanapeleka mpaka mazawadi, wanapeleka mavazi na manguo, masuti, kuwashawishi watoke kwenye Uislamu. Sisi hatuende hata na kibaragashia. Tunaishauri pia jamii ya kimataifa ambao wanafuatilia YouTube channel yetu ya Markazi Safina, lakini pia wanafuatilia channel ya ndugu yetu Saim Gwao, tunataka na wao watoe company, watusaidie, watusupport kwa hali na mali. Sio utoe fedha, kama unaweza kuleta hata balola kanzu, lete tutembee tukatangaze dini ya Allah, na wao pia waone tunawakirimu. Mtu ukimkirimu anakuwa tayari kukusikiliza. Uongo kweli?